Hello, habari za muda huu mtazamaji wa The Chanzo, karibuni tena kwenye mfululizo wa mazungumzo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa The Chanzo na watu mbalimbali na wadau mbalimbali. Leo tupo kwenye ofisi za Vodacom Tanzania, makao makuu. Vodacom kama unavyofahamu ni moja kati ya kampuni kubwa za mawasiliano ya simu nchini ambayo inatoa huduma kwa Watanzania walio wengi tu. Na leo tumekuja hapa kwa sababu Vodacom wametangaza matokeo yao ya awali ya utendaji wa kifedha, wanasema financial performance, kwenye mwaka wa fedha uliopita. Na tupo hapa kuzungumza na Hilda Bujiku. Dada Hilda yeye ni mkurugenzi wa fedha wa kampuni ya Vodacom Tanzania, na tutakuwa naye hapa kuzungumza masuala ya kifedha, namna Vodacom inavyo perform kifedha, lakini pia kuangalia beyond the numbers tunasema, sababu mapato yanaweza yakaongezeka, lakini hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini kwa wateja? Inamaanisha nini kwa wanahisa wa Vodacom? Tunafahamu kabisa kama Vodacom ipo pale Dar es Salaam Stock Exchange, lakini pia inamaanisha nini kwa Tanzania na kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hii ni kampuni iko hapa inafanya shughuli zake hapa hapa Tanzania. Mimi ni Halifa Saidi kama kawaida, ambaye nitakuwa nakuendeshea mazungumzo haya, na kwa niaba ya mwenzangu aliyepo nyuma ya kamera Stephen Gimbi, karibu sana kwenye mazungumzo haya. Dada Hilda, habari za muda huu?
Salama kabisa Halifa, habari ya kwako na karibu sana Vodacom.
Safi kabisa. Tunashukuru. Hii ni mara yangu ya kwanza, lazima nikiri kufika Vodacom. Ni sehemu nzuri kabisa.
Kabisa, ulikuwa hujawahi kufika hapa?
No, nilikuwa sijawahi kufika, napita tu barabarani hapo, wanaita Silicon Dar.
Silicon Dar. Karibu sana. Unapaonaje baada ya kufika?
Pazuri sana, jengo kubwa lina nafasi, watu, pazuri kabisa.
Pazuri eh?
Nimefurahi kuwepo hapa. Yeah.
Kabisa kabisa, karibu sana.
Asante sana. Labda pengine kwa kuanzia, kwa nini kampuni ya Vodacom inatoa hadharani performance yake ya kifedha? Kwa sababu sio kampuni zote naona zinafanya hivyo.
Ndio.
Kwa nini kampuni ya Vodacom kila mwaka inajikuta ina ulazima wa kueleza umma kwamba kwenye mwaka huu wa fedha tumefanya hivi na hivi na hivi, tumepata hasara, tumepata faida?
Ndio.
Kwa nini Vodacom inakuwa inafanya hivyo?
Vodacom inafanya hivi kwa sababu ni kampuni ambayo imeorodhesha hisa zake kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Na haya ni matakwa ya soko kwamba ukiwa umeorodhesha, kwa sababu unakuwa ni public company sasa hivi, una shareholding ya Vodacom iko kuna part ni private lakini kuna part ni public. Sasa katika matakwa hayo ya ukiorodhesha hisa Dar es Salaam Stock Exchange, lazima utangaze mapato yako au utangaze performance yako ya kifedha, lazima utangaze hadharani. Kwa hiyo ni matakwa tu ya kutokana na hiyo listing ya kwenye Dar es Salaam Stock Exchange.
Sawa sawa.
Na ikumbukwe pia kwamba kampuni ya Vodacom ndo kampuni yenyewe ambayo imeorodhesha hisa zake, kampuni pekee iliorodhesha hisa zake katika soko la hisa la Dar es Salaam katika industry yetu hii ya telco.
Aha, yani kwa anachokisema Dahilda ni kwamba kwenye kampuni zote zinazotoa huduma za mawasiliano ya simu hapa Tanzania, zipo nyingi, nyinyi mnafahamu, ni Vodacom pekee ndio ambayo inatoa hayo matokeo ya utendaji wake wa kifedha. Kwa hiyo haya matokeo Dahilda ambayo mumeyatoa ya performance, ya financial performance, ni ya mwaka upi wa kifedha wa Vodacom?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na labda pengine utuelezee mwaka wa kifedha wa Vodacom ni upi, nini kama tunavyofahamu wa serikali au nyinyi mnaupima tofauti?
Sawa, so kwa Vodacom mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 mwezi wa 4 na unaisha tarehe 31 mwezi wa 3. Kwa hiyo haya matokeo tuliyoyatoa leo ni ya mwaka wa fedha ulioanza tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 na umeishia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2023.
Hebu Tueleze kidogo, bila shaka kuna ripoti ya tumeona, lakini unaweza ukatupa highlights au vidokezo, vionjo kutoka kwenye hii ripoti ambayo mumeshare na wanahisa wenu.
Ndio. Kwenye matokeo haya. Ndio. Ndio. Kwanza kabisa nadhani ni ripoti ambayo sisi kama viongozi wa Vodacom kwa kweli tunafurahia na tumefanya mengi, tumepambana kwa kweli kufikia katika kuwa na hizi matokeo haya ambayo tumeyatoa leo hii. Ni vitu ambavyo kwa kweli labda tukiangalia miaka miwili, kwa mfano nikupe tu historia, tukiangalia miaka miwili iliyopita, mwaka wa fedha ulioishia tarehe 31 mwezi wa 3 2021, tulitengeneza hasara kubwa tu kama kampuni ya karibia shilingi takriban bilioni 30. Mwaka uliofuata ulioishia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 pia tulitengeneza hasara, lakini ilikuwa kidogo, sio kama kubwa kama ilivyokuwa mwaka mwingine ule wa 2021. Tulitengeneza hasara ya shilingi bilioni 20. Ni kubwa, lakini mwaka uliopita ilikuwa bilioni 10. Kwa hiyo tumeendelea kama kuimprove kwenye performance. Tunaweza tukasema sababu nyingi zilikuwa ni nyingi sana. Kulikuwa kuna mabadiliko ya sheria, kulikuwa kuna mabadiliko ya vitu mbalimbali, ya soko lenyewe ambalo lina upinzani mkubwa, lina ushindani mkubwa. Yote hayo yalisababisha matokeo hayo tuliyokuwa tumeyatangaza miaka miwili iliyopita. Kwa mwaka huu sasa, kwa matokeo haya tuliyotangaza leo, tumetengeneza faida ya takriban bilioni 45 kutoka kwenye hasara ya bilioni 20. Kwa kweli ni kitu cha kujivunia na tulikuwa tunaangalia kwamba tulikuwa tunautegemea huu muda huu utakuja lini, kwa sababu tunathamini wadau wetu, stakeholders, shareholders, investors wote. Kumbuka sisi kama nilivyosema tumeorodhesha hisa zetu kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Mwanahisa anaangalia nini? Anaangalia kwamba tutamlipa lini ile niite ni nini, dividend, gawio. Tutapata lini gawio? Sasa ukitengeneza hasara hauwezi kutoa gawio. Na tulikuwa tunaumia hata sisi kwa sababu kama viongozi, kwa sababu sio kitu ambacho tunapenda kutoa gawio, kwa sababu ametupa hela zake, tumpe basi. Angeweza kuziweka hizo hela zake sehemu nyingine, lakini ametupatia, amewekeza kwenye kampuni ya Vodacom, na sisi tumewekeza kwenye vitu mbalimbali ikiwemo miundombinu ya kutoa huduma za mawasiliano. Lakini kuna changamoto chache hapa na pale ambazo zilisababisha performance ikawa hivyo kwa miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi basi tunasema angalau tunaona mwanga wa sisi na sisi kuweza kuwaambia wale wawekezaji wetu kwamba tunaweza tunakuelekea, tunaweza tukawapatia gawio ama tutawapatia gawio, kwa sababu hiyo nayo inaendana na pia kuna process fulani ambayo inabidi uifuate. Anayesema gawio ni anayeapprove kutoa gawio ni shareholders wale wawekezaji ndio ambao wanasema tutoe gawio, lakini formula ya gawio ni lazima kuwepo na faida. Kwa hiyo angalau kwenye formula ya kwanza ambayo ni key kuna faida
Umesema kwamba asante sana kwa huo ufafanuzi na kusema kweli, hongereni. Tumekuwa tukisoma kwenye taarifa za habari hiyo hali ya Vodacom kupata hasara. Lakini kurejesha nyuma kidogo, umesema mwaka 2021 mlipata hasara ya bilioni 10, bilioni 30, na mwaka 2022 mkapata bilioni 20, na faida mliopata mwaka huu, kwa hiyo ni kama vile aha.
30. Ndio. Bilioni 20, bilioni 44. Ume turn around. Umepiga, umezunguka mara mbili.
Aha.
Umerudi kwenye zero alafu ukaongeza na nyingine 24.
Kwa hiyo nini kilibadilika? Kwa sababu ninavyofahamu ni kwamba labda pengine unaweza ukanisahihisha. Ninavyofahamu ni kwamba, na kwa sababu hivi vitu mnaweka hadharani, tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Vodacom imevihusisha na yeye kupata hasara kwenye miaka miwili iliyopita ni tozo za miamala ya simu. Kwenye taarifa zake ukisoma, tunafahamu hizi tozo bado zipo kwenye miamala ya simu. Lakini Vodacom mmepata faida. Nini kilibadilika au nini kimebadilika au nini kilichochea kampuni yenu kupata faida licha ya uwepo wa mazingira haya ya kisheria na kikanuni?
Okay. Labda nikianza na la mwanzo kwamba mwanzoni tulisema Vodacom imepata hasara kwa sababu ya tozo. Naomba niliweke vizuri. Tozo peke yake peke yake tu haikusababisha hasara Vodacom. Ni tozo, Ilikuwa tozo na mambo mengine ya kibiashara ikiwemo ushindani mkubwa kwenye hili soko. Tunajua kuna ushindani kwenye hili soko, si ndio? Kuna watu wa huduma wengine wengi tu ambao wapo nao wanatoa huduma na tunataka tunamhudumia mteja yule yule, kwa sababu ukiangalia wateja wetu wengi labda wana simu, wanatumia mitandao miwili mitatu, si ndio? Kwa hiyo hela ile ile kidogo ambayo mteja anatumia anaigawanya katika mitandao hiyo ya huduma au watoa huduma mbalimbali kwa kuendana na yeye mwenyewe preference ya mteja. Sasa tozo peke yake sio iliyosababisha hasara, ili accelerate, lakini kuna vitu vingine ambavyo ushindani, kuna ongezeko la gharama za uendeshaji kwa sababu gharama za uendeshaji nazo ni kubwa. Unajua, kwa mfano umeme, sio umeme, tuzungumzie mafuta. Mafuta yakipanda, hata gharama za uendeshaji wa kwetu huko pia itapanda, kwa sababu minara yetu inatumia mafuta mengine, mingine inatumia umeme, si ndio? Kwa hiyo hizo nazo zilichangia. Ushindani ukiwa mkubwa kwenye soko, basi inabidi na sisi tuwe na huo ushindani, gharama itaongezeka. Lakini gharama inaongezeka, inabidi iongezeke kidogo kuliko ambavyo mapato yanavyokuja. Sasa mapato pia yakiwa nayo yamepungua kwa sababu ya policies, basi inaleta changamoto kubwa, kwa sababu gharama zipo tu, gharama zipo na zitaongezeka. Kwa hiyo niliweke hilo sawa kwamba haikuwa tozo tu iliyosababisha hasara, pia kuna vitu vingine ambavyo na vyenyewe tulivizungumzia kama nilivyovizungumzia. Sasa kwa mwaka huu nini kilichobaki? Tozo ipo ulivyosema, na kwa kuwa tozo ipo, kwa nini tumetengeneza faida ama ni nini kilichobadilika? Ukweli ni kwamba unajua, tozo imepunguzwa na tumesema, tumeenda hata public na tunaishukuru serikali kwa hilo. Tozo imepunguzwa kwa kiasi kikubwa sana. Miamala ilianza kurudi, imeanza kurudi, haijarudi kama kwenye zile level ambazo kabla tozo haijawekwa, lakini imeanza kurudi, watumiaji wameanza kurudi, na hilo ndio jambo la muhimu, kwa sababu pia linaendesha ujumuisho wa fedha ambao tunaita ni financial inclusion, si ndio? Sasa kwa hali hii, kwa kupunguzwa kwa tozo, na hapa ni shukuru serikali sana sana kwa hili, kwa sababu tumeshirikiana vizuri katika kuonyesha tukipunguza serikali itapoteza mapato, lakini nini kitakachotokea baada ya kupunguza? Sekta itakuwa kwa kiasi gani? Sekta ita improve kwa kiasi gani? Kwa sababu sekta yetu ni muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi hapa, ni muhimu vile vile, na ina support sekta zingine nyingi sana, na muhimu pia inasaidia katika mambo mengi sana ya kijamii. Kwa hiyo kwa hili tuwape serikali, tuna appreciate serikali kwa hizo efforts. Tunajua kwa kiasi namna moja au nyingine kuna some bold moves ambazo ilibidi pia nao wazichukue, lakini imesaidia kufikisha hapa tulipo. Silo hilo tu, matokeo haya mazuri tunayotangaza leo ni pia yametokana na mazingira mazuri ya kibiashara. Tunaiona serikali inaonyesha wazi kwamba ina support sekta binafsi. Inaonyesha wazi kwamba jamani, yanawezekana tukikaa mezani tukiongea tunaweza tuka improve kwenye mazingira mazuri, tuka improve mazingira ya kibiashara. Na hili kwa kweli ni jambo jingine ambalo tunashukuru serikali, na imefikia hatua inaonyesha ina support na tuna appreciate kwa kufanya kitu kama hicho, mazingira mazuri ya kibiashara. Lakini pia ni kwa sababu bado naongelea performance kwamba imekuwaje, yani nini kilichoongezeka kwa mazingira mazuri ya kibiashara.
Labda kwenye lakini malizie. Yeah. Kilicho.
Nizungumzie pia hata sisi tulikuwa tuna strategy yetu nzuri sana ya kuweza kutufikisha hapa tulipofikisha. Siku zote tunasema kwa kizungu wanasema excellent strategy execution inaweza ikatoa matokeo mazuri
Utekelezaji mzuri wa mikakati.
wa mikakati. Asante sana Kiswahili. Utekelezaji mzuri wa mikakati unatoa matokeo mazuri, na hiki ndicho kitu ambacho tumekiona kwa mwaka huu na tutakiona even huko mbeleni kwa miaka ijayo. Tulikuwa tuna mkakati mzuri sana mwaka mzima na tumeutekeleza vizuri sana huo mkakati, na ndio maana tunaona matokeo mazuri haya ya tunayoyaona sasa hivi. Lakini muhimu pia tumeendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya mawasiliano. Tumewekeza hela nyingi sana kwenye miundombinu ya mawasiliano, karibia takriban bilioni 156 nadhani kwenye miundombinu tu ya mawasiliano, na hiyo ni kwa sababu ya kutoa huduma nzuri kwa mteja wetu, kwa wateja wetu wote. Kwa sababu tumeona pia kuna mazingira mazuri ya kibiashara, tumeona pia serikali yetu ni sikivu, imetusikiliza, imetuwekea mazingira mazuri, imetuwekea kutukaribisha, njoo tuongee, yanasikilizika, yanaongeleka.
pamoja tuweze kuijenga Tanzania iliyo bora, na sisi kama wadau wakubwa kwenye sekta yetu hii ya mawasiliano, basi tukaona kwamba haya mazingira haya yanafaa pia kuendelea kuwekeza katika hili soko. Tukawekeza, wateja wanapata huduma nzuri, au upate huduma nzuri, wanapata huduma nzuri
Huduma nzuri kutoka
kutoka Vodacom kabisa.
huduma nzuri.
Kwa hiyo wateja wanapata huduma nzuri, basi na sisi tunaendelea kukua kama kampuni na kutengeneza hii performance unayoiona ambayo tumeitengeneza kwa sasa hivi. Kingine na niseme tu pia kwamba gharama zinaendelea kuongezeka. Sisi tunaishi katika ulimwengu huu ambao ikitokea kitu chochote China, ikitokea kitu chochote Marekani, pia hata sisi inatuathiri kwa namna moja au nyingine. Gharama za uendeshaji sana sana kwenye mafuta. Tumeona Wizara ya Nishati ikiwa inafanya efforts nyingi sana kwa ajili ya kupunguza makali ya zile gharama, lakini bado zilikuwa zinaongezeka kwa sababu soko la dunia ndivyo lilivyo hivyo. Hata sisi hizo gharama za uendeshaji za mafuta zimetu impact, imetuathiri kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa kuwa tunaangalia jinsi gani ya kuweza kuwapa wateja wetu huduma nzuri na vile vile kuwapa returns our investors or shareholders wetu kuwa na namba nzuri kama hizi tunazoziona. Kwa hiyo tulichukua pia hatua mbalimbali ya kuweza ku contain cost na kuweza kuhakikisha kwamba kwa kila kidogo kile kinachoongezeka tuweze basi kukiweka within hii cost structure iliyopo at the moment, ili isiendelee kuongezeka sana kwa sababu mazingira ya biashara ni mazuri. Umeona? Kwa hiyo tulifanya hizo jitihada na results zimekuwa ni nzuri sana hata kwenye hilo imetuwezesha pia kuwa na results hizi ambazo tumezi publish leo. But kingine cha muhimu nadhani excellent team spirit ambacho tunakisema sana Kiingereza au Kiswahili chako unakisemaje?
Excellent team spirit ni ile nia nzuri ya ufanyaji kazi wa wafanyakazi,
Team spirit. Ufanyaji kazi kabisa kabisa, ile morale, motivation, yani kwa kweli hiyo nayo hamasa.
hamasa.
Unaamka asubuhi unasema nataka kwenda kufanya kazi Vodacom, najisikia vizuri kwenda kufanya kazi Vodacom. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mazingira mazuri ya kazi, lakini pia ni vitu gani Vodacom inavifanya kwenye jamii. Kwa hiyo ukijiassociate na kampuni kama inavyofanya vitu kama hivi kama Vodacom, hata mfanyakazi pia unajisikia vizuri kuamka asubuhi na kuja kazini. Hili pia limesaidia, imetia chachu katika kupata haya matokeo mazuri tunaya present leo.
Asante sana, au kuna kingine?
Nadhani kwa hapo niishie hapo kwanza.
Asante sana Dahilda. Asante sana kwa ufafanuzi. Umezungumza kwamba moja kati ya kichocheo kilichopelekea matokeo haya, hii kampuni yenu kupata faida, ni kutokana na hatua zinazochukuliwa na serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan za kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Bila shaka hilo ni jambo ambalo wadau wengi wamekuwa wakilizungumzia na wamekuwa wakimsifu kulingana na hatua zake, sio kwenye biashara tu, hata kwenye maeneo mengine ya kisiasa na maeneo mengine. Lakini kwa nataka kufahamu kwa niaba bila shaka ya mtazamaji, ni eneo gani hasa hususan specific ambalo pengine mabadiliko yametokea kwenye sekta yenu au kwenye tasnia yenu ya mawasiliano tangu Rais Samia aje? Ni mabadiliko gani hususan au specific ambayo yamejitokeza labda?
Nadhani kikubwa kwetu sisi kuna mengi, kuna mengine siwezi kuyaongelea hapa, lakini kuna mengi ambayo yamejitokeza. Kikubwa ni hiyo kama kupunguza kwa hizo tozo za miamala ni kikubwa sana. Sitaki kukizungumzia sana kwa sababu naanza kushakizungumzia sana kwa ukubwa na upana wake, na tumeshazungumza hata miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi tuongelee tu mazuri ambayo yamejitokeza, ambayo tunasema hivi watumiaji wameanza kurudi. Wameanza kurudi, miamala imeanza kukua, lakini cha muhimu pia ni kwamba hata ukiangalia vitu ambavyo ukitaka leo hii support yoyote ya serikali unaipata. Tumeona kama hata tunaona viongozi wetu mawaziri wanatutafuta, wanakuja kujua changamoto gani tunazipitia katika sekta yetu ili tuweze kushirikiana katika kutatua hizi changamoto. Ni approach ambayo ni nzuri, ile ya kwenda badala ya kila mara sisi twende, lakini sasa unaona, nadhani hata Waziri Nape alianza alivyoingia tu wizarani, akaanza, cha kwanza alitembelea makampuni yote ya simu yote, kwamba alikuja akatuuliza changamoto tulizonazo ni zipi, tukaelezea changamoto zetu, Tukasema tunafanya kazi pamoja kuzitatua hizo changamoto. Nadhani kingine labda, sijui kama ulishawahi kusikia kitu kinaitwa spectrum auction?
Hapana.
Hapana. Masafa, ile ku auction masafa ya mawasiliano. Sasa haya masafa ya mawasiliano yamefanyika, nadhani mara ya kwanza ilifanyika 2017 nadhani, lakini ilikuwa ni masafa kidogo sana, ambapo nadhani Vodacom ilichukua masafa kidogo, alafu na mengine sijui ilienda kwa nani, lakini ilikuwa ni 2017. Juzi juzi hapa mwaka huu mwezi wa 10, mwaka jana mwezi wa 10, mwaka jana mwezi wa 10 ambao ni mwaka, bado ni mwaka wetu wa fedha.
Mwaka jana mwezi wa mwaka na
Kumbuka nimesema unaanza tarehe 1 Aprili 2022 umeisha tarehe 31 Mei. Kwa hiyo ilikuwa bado ni mwaka wetu wa fedha. Tumeona serikali imefanya hii auction ya masafa na tumechukua masafa mengi kidogo kucompare ukilinganisha na yale yote yaliyokuwepo kwenye auction. Ile portfolio ya auction ilikuwa na masafa mengi, tumechukua asilimia kubwa ya hayo masafa. Ni kitu ambacho nadhani pia ni jitihada za serikali. Yes, ni vitu chanya ambavyo ni jitihada za serikali kusema hii sekta ni muhimu katika uchumi, hii sekta inabidi iwe supported na iwe tuiwezeshe ili iweze kufanya vizuri, kwa sababu mchango wake kwenye uchumi tunaujua.
Yeah.
Na haya masafa yanachotufanya sisi ni kuweza kuboresha na kutoa huduma zaidi na zaidi, kupanua zaidi huduma zetu, lakini muhimu sana ni kuboresha huduma zetu. Twende kwenye teknolojia ya juu. Umeona 5G tulio launch pia, si ndio? 5G ya kwanza Tanzania tumeilaunch, lakini uliona ni nani alilaunch ile 5G? Ilikuwa ni waziri wetu, si ndio?
Waziri na
Ehe, sasa vitu kama hivyo bado ni vitu ambavyo tunaviona serikali imefanya dhamira ya kuboresha mazingira mazuri
Hii
ya biashara.
Swadakta.
Kwa mfano, kwa mifano michache.
Okay. Hii habari ya Vodacom kupata faida bila shaka itakuwa inaeleweka kwa urahisi sana kwa wanahisa, kwa sababu kama ulivyozungumza kule mwanzo kwamba watapata gawio, japo umezungumza kwamba ni mpaka shareholders wakae waamue, lakini kwao wao inakuwa ni kitu rahisi sana kukielewa.
Kabisa. Ndio.
Hii habari unadhani inamgusa vipi kwa mfano mtumiaji wenu wa Vodacom au mwananchi ambaye hata sio mtumiaji wa Vodacom?
Ndio. Ndio. Mtumiaji wa Vodacom. Ndio.
Ningependa pengine utumie muda huu labda kusema hii kwa nini mtumiaji wa Vodacom ajali kampuni yake kupata faida, au kwa nini mwananchi wa Tanzania ajali kampuni kubwa kama Vodacom kupata faida?
Ni kweli.
Unaweza ukazungumzia kidogo kama hutojali.
Sawa sawa. Asante sana. Swali zuri na gumu kidogo.
Pole.
Swali zuri na gumu kidogo. Kwa mtumiaji wa huduma zetu za mawasiliano za Vodacom, kupata faida kwa Vodacom kuna kitu tunaita sustainability, si ndio? Sijui sustainability tutahitaji kwa Kiswahili, lakini uendelevu.
Uendelevu.
Kwa hiyo kwa mteja, unajua kampuni ikitengeneza faida, hata wale wa shareholders, wale wawekezaji wa hii kampuni wanakuwa na ile confidence ya kusema kwamba tuendelee kuwekeza kwenye hilo soko, kwenye hiyo kampuni, kwa sababu tunaona matokeo chanya. Ukiwa na hela leo hii, utaangalia hela zako uziweke wapi, si ndio? Na siku zote utaenda kuziweka kwenye mahali ambapo inakupa matokeo mazuri ya hela zako kuendana na interest zako unazozitaka, au tunaita return profile yako unayoitaka. Kwa hiyo kama wawekezaji wanaona returns zao zinakuwa ni nzuri, basi hata wao watakuwa na ile confidence ya kuendelea kuwekeza kwenye kampuni. Sasa kwa wateja inamaanisha nini? Tutaendelea kupanua mitandao, uwego wetu wa mawasiliano, huduma zetu. Tunajua sasa hivi tumekava maeneo kadhaa, kuna maeneo ambayo hayako covered na huduma za mawasiliano. Sasa tukipata faida, ina maana hii faida itatufanya hata sisi tuendelee kuwekeza kwenye miundombinu zaidi, kuwekeza, kuimprove on customer experience, huduma bora, kuboresha huduma zetu za mawasiliano. Kwa hiyo mteja awe, wateja wetu waangalie zaidi kwamba tutaendelea kuboresha na tutawekeza, tutawafikia wengi.
na tutaboresha huduma zetu za mawasiliano. Tunajua sasa hivi huduma za mawasiliano hazitumiki kwa ajili ya kupiga simu tu na kutokea. Kuna wengine wanafanya biashara kwenye huduma za mawasiliano kwa kutumia hizi simu zetu hizi. Kuna biashara ambazo zinaendelea nyingi tu.
Yeah.
Lakini kwa huduma zetu pia tunavyoendelea kupanua huduma, nizungumzie nini? Products zetu, bidhaa zetu ambazo tunazi offer, tunaendelea Sasa M-Pesa siku hizi sio tu kutuma na kutoa, sio hiyo, sio tuma na kutolea au na kutumia wewe unaenda kutoa.
Bidhaa, pesa.
Siku hizi M-Pesa ni zaidi ya hivyo, kwamba inabadilisha maisha. Kwa mfano tumezungumzia tu kwenye results zetu, kukupa tu flavor tu ya kilichopo kwenye results zetu. Tunatoa mikopo, unajua mikopo ya muda mfupi sana. Kuna mkopo ambao wewe huna hela leo, unataka kununua umeme, huna, haitoshi, tunakusongesha. Unapata, unamalizia transaction yako, unanunua umeme, siku ukipata hela unarudisha. Unarudisha hela, ndivyo unajitengenezea ile credibility ya wewe kuendelea kukopa. Sasa kuna agents wetu ambao wanafanya biashara hizi za miamala. Pia tumeanza kuwapa mikopo ya muda mfupi ili waweze ku meet zile short term financing needs, zile matakwa yao ya kufinance biashara zao au ya kuweka fedha kuendeleza biashara zao. Sawa. Tunawapa, tumetoa karibia, tumesema karibia bilioni 100 kwa zaidi ya agents 75,000. Huyu agent labda angeenda kwenye hizi traditional financial institutions, hizi kwenda nataka kwenda nikachukue mkopo kidogo, asingeweza maybe kupata, ila ameupata kwenye simu yake kwa haraka. Kwa sababu gani? Na tunaangalia nini? Tunaangalia historia yake, credibility yake, anatengeneza shilingi ngapi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaenda kwenye level ya chini sana na tunawasaidia. Kwa hiyo tunawaboost biashara zao kwa hii quick short term financing. Sasa uangalie sisi tunazungumzia tu M-Pesa kwamba unaituma na kutoa na kufanya nini, lakini tumeingia kwenye financial inclusion na tumeingia kwenye hii short term financing, quick, easy, secured through the M-Pesa platform. Nzuri zaidi, labda umeshasikia story ya M-Mama, si ndio? M-Mama, Madam President Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezungumzia sana, teknoloji imeweza kutumika katika kuleta mapinduzi kwenye sekta ya afya, na tunashukuru sana serikali kwa hilo, kwa kuwa mdau wetu mkubwa, kwa kushirikiana na sisi na kuweza kufanikisha hilo. Sasa nia na madhumuni ya M-Mama tupanue sasa iende mikoa yote iliyopo. Na hiyo utafanyaje? Kwa sababu zinahitajika hela, zinahitajika miundombinu. Sasa utapanua ile miundombinu ya mawasiliano, inawezesha hivi vitu vingine kutokea vile vile, kwa sababu ndo technology as an enabler, na sisi tunaangalia hiyo ku enable digital inclusion and financial inclusion altogether. Nimetoa tu mifano michache ambapo wateja wetu na hata ambao sio wateja wetu watanufaika. Mfano mwingine labda nadhani kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tunasajili wakulima kwenye platform yetu inaitwa M-Kulima. Mwaka jana tulikuwa tumesajili wakulima 150,000 tu. Mwaka huu wa fedha ulioisha tumefikia wakulima 3,100,000 wamesajiliwa kwenye hii platform. Unajua maana yake ni nini? Na hawa wakulima sio wa Vodacom tu, ni namba zote, ni mkulima. Kwa hiyo mkulima sio lazima awe na namba ya Vodacom. Unajua maana yake ni nini? Leo hii serikali ikitaka kutoa ruzuku ya mbolea, na namshukuru Mheshimiwa Bashe pia, waziri wa kilimo, tumeshirikiana vizuri sana kwenye hilo, na hata majuzi juzi hapa amezungumza naye kusema kwamba ametumia hizi data ambazo tumezisajili kwenye platform na mbolea ya ruzuku imewafikia wakulima moja kwa moja, kwa sababu unamjua leo hii wewe unalima, una shamba lako Simiyu, unalima sijui pamba, unalima nini, eka fulani, zote ziko kwenye nani. Ikitokea issue ya tunataka kuboresha sasa huu miundombinu na kusema kwamba tunataka mkulima uwe una uwezo wa tunakuambia kwenye message kwamba mvua zitaanza, weather forecast, mvua zitaanza, mbolea inapatikana pale, hizo tunaita value added services. Sasa haiangalii kwamba ni mteja wa Vodacom au sio mteja wa Vodacom, na hii ndo mapinduzi ambayo Vodacom kama a technology company ambayo inaleta kwenye sekta zote, ina cut across. Imezungumzia afya, imezungumzia kilimo, tunaweza tukazungumzia afya, elimu, what we're doing on education, but labda hiyo ni mifano tu nimekupa, na kuna mengi. Kwa hiyo wategemee mengi. Cha muhimu ni kwamba ni sustainability ya sekta. Kimkakati, kusema ukweli, kama nilivyosema, kitu ambacho kimefanya kazi vizuri, kimetusababishia matokeo haya chanya tunayoona leo ni utekelezaji mzuri wa kimkakati. Mkakati wetu ni ule ule uliofanya kazi mwaka jana, hatubadilishi, umefanya kazi, tuboreshe tu kidogo. Kwa hiyo tunaendelea na kimkakati Excellent commercial, excellent strategy execution tutaendelea nayo, ni key pillar. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviwekea kama kipaumbele kwetu sisi kwa ajili ya miaka, sio mwaka huu tu, sababu pia hatuendi mwaka mwaka, mikakati yetu inakuwa ni ya miaka 5, but tunaendelea kuiboresha zaidi kila mwaka kuendana na mabadiliko yanayotokea kwenye biashara au business environment. Kwa hiyo mkakati tutaendelea na excellent execution of our strategy. Importantly tutaendelea na, of course, costs tunajua zipo, hatuko immune kwenye global pressures, kwa hiyo tunaziona zinatokea, zinakuja, lakini tumeweza mwaka jana, tutaweza hata mwaka huu na miaka mingine mbele inayokuja. Kwa hiyo tutaendelea bado kufocus na jinsi gani ya kuweza ku re-engineer, ku relook at our cost scoping, do things ili tu tuweze kupunguza gharama au tuweze ku accommodate hizi costs ambazo zinakuja na global pressure na operational headwinds, na zenye tuweze kuzi contain ili tuendelee kutoa matokeo chanya kama tunavyoyaona. Muhimu nadhani hatuwezi kukimbia kusema kwamba hatutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu. Ni muhimu sababu tumeona kwamba kuna opportunity jinsi tunavyoendelea kuwekeza, kuna opportunity ambayo imekuja. Tukiangalia watumiaji wa M-Pesa sasa hivi wako kwenye sijui milioni 8, milioni 10, na wakati wa Tanzania tuko wangapi? Sijui milioni 61, si ndio? Kwa hiyo kuna opportunity ya kuendelea. Tukiangalia watumiaji wa data tuko sijui milioni 8, milioni 9 kwa Vodacom, milioni 8, milioni 9, lakini watu wangapi wana smartphones? Wengi. Watu wangapi wangependa kutumia data? Wengi. Ni kwa nini watu hawatumii data? Kwanza unaweza kukuta hakuna muundombinu, hakuna tunaita broadband coverage, haipo maeneo ambapo watu wanataka kutumia data, na ndio maana unakuta mtu bado anatumia simu ambayo sio smartphone. Kwa hiyo tunaangalia hiyo ni opportunity. Tukimpandisha huyu mtu akatoka kwenye simu yake hii anayotumia akaenda kwenye smartphone, basi lazima itupe matokeo chanya, lakini pia itamwezesha huyu mtu kibiashara, kwa sababu sio kila mtu ambaye anatumia smartphone basi anatumia tu kwa ajili ya kuaccess social media. Wengine wanatumia kwa biashara zaidi, na tumeona hiyo trend ikiongezeka, mtu anatumia biashara yake anatembea nayo kwenye simu. Haya, kwenye mobile money tumezungumzia M-Pesa. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Tuna agents zaidi ya 150,000. Tumesema tumewasaidia tu agents 75,000 kuweza kuchukua hii mikopo ya muda mfupi na kuweza kufinance businesses zao. Hebu pata picha tukiongeza hiyo tukafikia agents wote. Kuna kitu tumekiita, tumekianza lipa kwa simu, umekiona nadhani. Tumeweka hawa wanaofanya lipa merchants tunawaita, tumedouble. Mwaka jana walikuwa kwenye 70,000 na kitu. Mwaka juzi 2022. Tumemaliza 2023 March na merchants 150,000, imedouble. Na kuna hiyo appetite. Na unajua kinachofanyika kwenye merchants ni kwamba una digitize informal sector. Sasa kwa kufanya hivyo, na kila mtu akikubali kulipa kwenye hizi lipa namba, na watumiaji pia wengi wako kwenye lipa namba, tuta create hiyo cashless economy, si ndio? Mtu atakuwa hatutembei tena na hela kwenda kulipa huku kwa ajili ya kununua vitu vichache hapa na pale. Kwa hiyo yote hiyo mikakati tuliyoiweka ambayo inakuwa sasa supported na unaweza ukawa na mikakati lakini kama haufanyi vizuri, hauna excellence in execution, mkakati wako hauna maana, si ndio? Kwa hiyo that spirit ambayo tumeanza nayo mwaka juzi, mwaka jana, na tunaendelea nayo mwaka huu na miaka mingine mbele, tutaendelea kuboresha. Wateja wetu wategemee pia huduma nzuri. Tunasikiliza wateja, na sasa hivi tumeweka very strong focus kwenye kuimprove customer experience. Tunasikiliza, tuambieni, tunawasoma mnaotulalamikia, mnaotuambia, actually sio kulalamika, wanatuambia wanataka huduma fulani. Tunayasikia, tunayafanyia kazi na tutaendelea kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba basi na sisi vision yetu inasema tutaendelea kuongoza Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali na kubadilisha maisha kupitia teknoloji. Na hiyo ndio vision yetu. Put it in English. We will continue to lead Tanzania into the digital age and change lives through technology. And with that, pamoja tunaweza. Asanteni sana.
Vodacom, kazi ni kwako, haipo tena.
Hapana, pamoja tunaweza.
Pamoja, together we can.
Together we can. Absolutely.
Asante sana mtazamaji, hii imekuwa ni kusema kweli, I'm impressed. Nimepata kitu ambacho sikukitegemea. Yani it's very deep, very thorough, so much information. I mean, Inabidi niende nikakae nianze kuprocess taarifa zote hizi ambazo nimezipata hapa, kwa sababu najua Vodacom imepata faida na kwa sababu najua mtu ambaye ni mwanahisa wa Vodacom, itabidi nikae naye karibu tuone namna gani tunamaliza haya mambo.
Kaa naye karibu, utaniambia, utanipa feedback.
Mtazamaji, mpaka hapo nadhani tutakuwa tumefikia tamati ya mazungumzo mazuri kabisa ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na dada Hilda Bujiku.
Bujiku
Dada Hilda Bujiku. Dada Hilda yeye ni mkurugenzi wa fedha wa kampuni ya Vodacom Tanzania, na tulikuwa hapa tunazungumza kuhusiana na hatua ya Vodacom kupata faida kwenye mwaka wa fedha uliopita. Hatua ambayo inakuja baada ya miaka miwili ya hasara kama alivyozungumza mwenyewe, 2021 na 2020, 2021,
21 na 22.
21 na 22. Sawa sawa. Kwa hiyo na hii taarifa tayari wameitoa kwa shareholders wao au kwa wanahisa wao, na tulikuwepo hapa tukizungumzia hii hatua inamaanisha nini kwa wateja wa Vodacom, lakini pia kwa jamii ya Kitanzania. Neno la mwisho kabisa kwa wadau wenu, neno la mwisho fupi kabisa unamalizia, mna wadau, wateja, wananchi, serikali, wanahisa, neno commitment ya mwisho labda pengine kwa wadau wenu hawa.
Kwa kweli kwa pamoja nawashukuru sana wadau wetu, tunawashukuru wateja wetu, mmetuvumilia kwa mengi, na sisi kama kampuni ambazo tunatumia systems, wakati mwingine ni mitandao tunatumia, wakati mwingine inaweza ikawa ina frustrate wateja na tunajua hizo frustration. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutuvumilia na tunaomba muendelee kutuamini kwa sababu tutawaletea mambo mazuri ikiwemo huduma nzuri. Kwa wadau wetu wengine ambao tunashirikiana kibiashara na wenyewe, asanteni sana. Tumekuwa na ushirika mzuri wa kibiashara na tuendelee kushirikiana katika kuendeleza yale mazuri tuliyoyaanza, na pale ambapo kidogo tu tutakuwa tumeteleza pia tunasema tusameheni kwa hilo, lakini tuna imani kwamba ilikuwa ni for good cause. Na kwa serikali tunashukuru sana kwa support ambayo tunaendelea kuipata, na tunashukuru sana kwa focus na appreciation ya private sector, contribution yake kwenye uchumi, lakini muhimu sana sekta ya mawasiliano na ushirikiano tunaopata kwa wadau wote wa mawasiliano kwa upande wa serikali. Tunashukuru sana na tunaomba tuendelee na ushirikiano huu.
Asante sana Da Hilda. Mtazamaji wa The Chanzo, mpaka kufikia hapo basi hatuna la ziada. Tutakuwa tumefikia mwisho wa mazungumzo haya ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na dada Hilda, na kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi nilikuwa ni Khalifa Saidi, na kwa niaba ya mwenzangu aliyepo nyuma ya kamera Stephanie Gimbi, tunawashukuru sana na kuwatakia muda mzuri wa utazamaji wa mazungumzo mengine tunayofanya. Mpaka muda mwingine, bye bye. Da Hilda, asante sana na kila laheri.
Asante sana. Asante Alex.
Kazi iendelee, pamoja tunaweza.
Kazi iendelee, pamoja tunaweza. Amen.
Asante sana dada.
All right.
Bye.